Yake.
Mhm.
Pesa kila siku unatuma 50,000, tena unafanya naye harusi, unakula pesa yake kwa njia ya dhuluma, hiyo ni haramu.
Mm. Mhm.
Mimi nasaha yangu kwa kijana huyu na wale kama yeye, isifunjike moyo.
Mhm. Ndio.
Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akulipie. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akusimamie mambo yote, isifunjike moyo. Endelea. Msichana si huyu peke yake duniani, msichana si huyu peke yake, kuna wale pengine mzuri kuliko yeye, ana mambo yote kwa dini. Maanake msichana anaolewa kwa sababu ya dini, ndo Al-Mustafa anasema alayhi salatu wasalam.
Mhm.
Mara zingine tunafanya haraka, tunaingia katika hizi mateko kama hii na kupenda silali, sikuli, sifanye hivi, ni upuzi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kijana namwambia pole yeye na wale kama yeye ambaye amepatikana na hii mambo, isivunjike moyo. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ana hikima. Mwenyezi Mungu kwanza, Mwenyezi Mungu ana hikima.
Mhm.
Pengine aliona huyu msichana hana kheri na huyu kijana akamuondolea. Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Ingemoa ingekuwa na matatizo mengine, hata ingepata zaidi. Mwenyezi Mungu atuongoze wote katika kutenda mema, katika kutenda haki na kupenda mema. Shukran sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Abu Muhammad kwa maoni yako. Unasema asalamu alaikum Musa kutoka Kitengela, ndoa ni riziki. Nitarudia tu meseji yako. IQRA FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira, Voice of Ikra.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu yetu Bin Juma, natumai uko salama.
Naam, nashukuru. Naam.
Natumai uko salama kabisa, umepotea sana.
Wala alhamdulillah niko salama, nilikuwa nimesafiri kidogo.
Oh, karibu karibu.
Alhamdulillah nilikuwa sehemu za Garissa.
Naam,
Wala alhamdulillah nimerejea jana.
ndio.
Tuko salama sisi, tunaendelea vizuri.
Mashallah,
Ikra pia nayo inaendelea mashallah, alhamdulillah.
mashallah, karibu sana.
Mwenyezi Mungu aidumishe.
Mhm,
Na mimi kutia nukta yangu kwanza ni kusema sadakta kwa maoni ya Abu Muhammad
mhm, mhm.
kwa neema hii, wallahi alhamdulillah. Kwanza unajua ni dhulma kubwa sana ambayo imetendeka Samira,
Ndio. Mhm,
Na dhulma kumfanyia Muislamu mwenzako ama kumfanyia mwanadamu yoyote ni dhambi, ni makosa.
mhm. Ndio.
Hii ina mafundisho makubwa sana sisi tuko ndani, na wallahi visa kama hivi vinafaa sisi tuzizingatie sana na tuweze kukumbushana kila kila siku.
Mhm, mhm, mhm,
Samira, ukiangalia huyu kijana amefanya kazi kwa miaka 2, sio?
mhm.
Kihesabu hiyo 50,000 utaikuta ni karibu 1,200,000.
Ndio, ndio.
Ukiondoa ukisema kuwa yeye alikuwa anamtumia ile nini, alikuwa save zile shilingi 30,000, utakuta kwa kama alikuwa na save ni karibu, alikuwa na save karibu 720,000 ama 750,000, sio?
Mm, mhm. Ndio, ndio, ndio.
Hizi senti zimekwenda bila hesabu, bila kitu chochote.
Mhm. Ndio.
Lakini sijui katika fatwa, sijui kwa namna gani, kwa sababu mimi sio hapo, mimi sio shekh wa fatwa, lakini ukiwa umeposa mahali popote, umeposa mtoto wa kike, mashallah, alhamdulillah, nyumba nzuri na kila kitu, haifai tena muumini mwingine kuja kuwekelea nini posa nyingine juu ya ile posa, eh?
Mm, mm, mm. Mhm, mhm, mhm,
Na ikifanyikana hivyo, tuna kwenye Qur'an ukiisoma ni dhambi, ni makosa makubwa kufanya hilo.
mhm, mhm. Naam.
Ushaona?
Mhm.
Sasa mimi sijui ni Uislamu gani ambao sisi tuko nao katika karne hii, eh?
Naam.
Na hii ni makosa makubwa sana kutokamana na hiyo binti wa kike, wazazi wa huyo binti
Naam. Mhm.
na wazazi pia upande wa kijana, kwa sababu Samira, angalau kijana anasema mimi sitaki kumwoa huyu binti kwa sababu sina kazi, mpaka niwe na kazi, sio?
Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Lakini huyu kijana amefanya juhudi ambayo anaweza na kila kitu, akapata tikiti, passport, na akapata na pesa za kwenda kumshikilia Saudia.
Mhm. Ndio. Mhm.
Zile zile pesa za passport, zile zile pesa za nini, zingemwezesha kuweza kufunga ndoa hapa, akafanya nikaha.
Ndio. Mhm.
Nikaha haitaki mambo mengi, ni ushahidi tu, sio?
Mhm. Ndio.
Lakini yote haya yamepitwa na wakati.
Mm.
Nini ambayo ndio inafaa hapa?
Mhm.
Angalia Samira dadangu, huu kijana amemposa huyu binti, yale majukumu yako kwa wazazi wa huyo msichana hayako juu ya huyu kijana.
Ndio. Mm. Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Ile kutuma senti kwa huyu msichana tayari ilikuwa ishaingia makosa.
Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Kwa sababu zile senti angetuma kwao nyumbani kwa babake mzazi ama mamake mzazi, akawapa na masharti pia.
Mhm. Ndio.
Ushaona?
Mhm.
Ikiwa yatatokea kile kitachotokea, labda huyu binti amefikwa na jambo fulani ama kwao kumetokea jambo fulani, basi katika hizi senti ambazo mimi nazituma unaweza kutoa mgao fulani mkawasaidia kule.
Mhm. Ndio.
Ushaona? Lakini pesa zinakwenda kwa kina kijana.
Mhm. Mhm.
Lakini pesa zilipokuwa zinaingia huku, ndio pale ambapo huyu kijana alipokuwa amekwenda makosa na kwenda sawa sawa.
Mhm.
Na sisi sote tunafaa tukumbushane hivi.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Ukiwa umeposa, ukiwa unataka kuoa, basi tekeleza lile jambo kwa wakati wake na kwa haraka.
Mhm. Ndio.
Ushaona? Ukichelewa, mambo kama haya ya khiana ndio yanakuja ndani, kwa sababu pale pesa zimepatikana, pale pesa hazina account, pale mambo yamekuwa yako sawa sawa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Wanaume wengine wametokea kule wako, wanaona sasa analishwa na huyu mwanamke pesa za bure, ameona afadhali mimi nioe kabisa, lakini pesa zinatumika za kijana.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kama vile Abu Muhammad amesema, kitu kikubwa ni kijana kuwa na nini, imani kubwa kwa alhamdulillah, hii imekadiriwa kuwa hivi, huyu hakuwa mwema kwangu.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Falau angekuwa mwema angenisubiri, kwa sababu pia yale ambayo nilikuwa namfanyia yalikuwa ni aheri kwake yeye, lakini hakuyaona kuwa ni aheri, ameona nifanyie mimi dhuluma hii.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kumbe hii inanifundisha mimi kwa Mwenyezi Mungu kwa mimi sio yule ambaye anaweza kukadiria kitu kikawa, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anakadiria jambo.
Mhm.
Kwa hivyo mimi narudi katika nini, katika kumwomba kijana akubali yote hayo.
Mhm. Mhm.
Kama ataweza kusamehe asamehe, kwa sababu kudai na kila kitu kutaleta ugomvi, kutaleta sitofahamu, kutaleta mambo mengi.
Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Yeye yuko na kazi yake Saudia, mashallah, alhamdulillah, arudi Saudia afanye kazi yake, afungue akaunti yake, senti zake ziingie vizuri na kila kitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Wakati ambao utamwafikia sawa sawa na amesimama vizuri, Mwenyezi Mungu atamnyooshea, ataweza kuoa mke mwingine katika njia ya kheri.
Mm. Ndio.
Lakini sasa hivi mimi ningemwambia asiende akadai, asiende akafanya, kwa sababu ni dhulma imeshatokea.
Mhm. Ndio.
Ushaona? Lakini kuwa Muislamu mwema na kuwa Muislamu mzuri ni kusamehe, kwa sababu makosa yametokea pande zote.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeye alipokuwa na invest huku bila ya kujua, bila ya kufahamu na bila kumwelekea Mwenyezi Mungu, yametokea yale yametokea.
Mhm. Ndio.
Sasa yeye amwelekee Mwenyezi Mungu, amuonyeshe njia.
Mhm.
Na sisi sote wallahi tunakumbushwa, tukiletewa posa katika majumba yetu, kama tuko na uwezo, si lazima yule mtoto wa kiume awe na uwezo ya kazi ya kuweza kunini, lakini ikiwa tunaweza kuwa support, wakaweza kufanya kazi zao, wakaweza kukaa vizuri, tuwa support hawa watoto wa kiume, tuwape makazi, tuangalie vile tunaweza kuwatengezea nini muamala wao katika njia sawa sawa.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Lakini tusiwache watoto wetu wa kike wakikaa nyumbani, wameposwa, mume ametoka, hatujui tena, communication bado ziko ndani ya simu.
Mm.
Hebu angalia hii kitu pia, Uislamu tunaelekea wapi?
Mm.
How do you open communication between mtoto wako yuko chumbani na mwanamume yuko sijui ughaibuni, eh?
Saudia. Mm.
Alafu wanaongea kwenye simu, wewe baba hujui, wewe mama hujui.
Mhm.
You see, these are things ambazo sisi wallahi yani tuko nyuma sana Samira. Lakini wallahi ni kipindi kizuri, mimi nimekishukuru.
Mhm. Mm, shukran.
Lakini what I would urge more, kukitokea vitu kama hivi, na sisi kama family tunajua tunaweza kusupport, hebu wallahi, na watoto wetu wamependana, hebu tuweze kuwaongoza katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ataipenda zaidi kuliko kuacha mwanya Ambayo imetuletea hasara kama hii.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Sasa kesho akhera huyu baba atadaiwa, huyu mume amemuoa huyo mwanamke atadaiwa, na huyo mwanamke atadaiwa.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Ushaona? Na yote haya ni makosa kwetu.
Ndiyo.
Kwa hivyo tusije tukawacha mwanya ya makosa kama haya.
Mhm. Ndiyo.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira, shukran jazila kwa wakati huu.
Asante sana Bin Juma, shukran sana na wewe pia, asante sana kwa kupiga simu. Saa 4:47, msikilizaji, nitakuwa nasoma pia ujumbe wako kupitia 0727444454. Unasema asalamu alaikum Musa Kitengela. Musa Kitengela unasema ndoa ni riski kutoka kwa Allah. Huyu kaka achukue subra, kisha amfuate yule binti amrudishie shilingi zake ambazo zimepotea na atafute mke aoe na mwachie huyu binti tapeli kwa makubaliano yao ya uchumba. Asante sana. IQRA FM, hello? IQRA FM, hello?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana dada yetu Nasra.
Shukran sana.
Nashukuru sana, alhamdulillah. Karibu sana.
Shukran.
Mhm.
Kwanza Kenya tu Kenya naweza sema ni unajua saa zingine saa zile unafaa kufanya ile kenye unafaa kufanya, alafu ifanyike different, inakuanga na iko na sababu ya kile kitendo kufanyika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm. Naam.
Unaona, because huyu mwanaume alikuwa na all the right to marry, alikuwa na ile hata alikuwa na akili zote na kila kitu ya kuoa before atoke, because hata angeoa kabla atoke, kama huyo mwanamke alikuwa na uovu bado tu angetenda uovu hata kama ameachiwa, kama ameoa, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
So I don't think kama mtu nalaumu ni ule sana sana ni huyo wazazi wa wasichana na wazazi wasichana na huyo msichana mwenyewe pale. Unakuta hiyo familia kama hiyo, hata ukioa kuna kitu gani utakipata pale kwa hiyo familia?
Mhm. Mhm.
Kama mama ni mwovu hivyo, baba ni mwovu hivyo, mtoto, baba na mama akiwa mwovu, mtoto anakuwa zaidi mwovu, unaona?
Mhm. Mhm.
Lakini to cut this thing short, unaona nini, mwanaume yoyote yule, Samira, mwanaume yoyote yule ama mtu yoyote yule, saa zile kuna umefanyia kitendo, because sasa hiyo ni pain, hiyo ni kidonda kwenye moyo, si ndio?
Ndio. Naam. Mhm. Mhm.
Hiyo ni kidonda kwenye moyo. Mtu yoyote yule, saa zile uko na kidonda kwenye moyo, unajua huwezi kuendelea bila kutaka kutoa hiyo kidonda kwenye moyo, unaona?
Mhm.
Because that is pain. So what kenye mi naweza kuadvise mwanaume
Mhm. Mhm.
venye yako hapa, venye yuko hapa hivi, aende kwa wazazi wasichana kwa uzuri, hivyo hivyo aseme, oh, hivyo hivyo nimesha msichana ameshaolewa hivyo na hivyo, mi nashukuru nimekuja tu kuwajulisha, ndio kesho isikuwe tu ati kwa nini ulikuja na huku niona.
Mhm.
Unajua watu hujenga kukata tu, make things to put things clear, unaona?
Mhm.
Aende tu pale, shukran, nimepata ujumbe hivi na hivi, mi nashukuru sana. Akishatoka pale kwa wale wazazi wa wale kwa mwanamke pale, wale msichana pale, now you forgive.
Mhm. Mhm.
You forgive, you start healing, because unajua kuna forgive, you can't heal without pain, without nini, you can't heal without forgiveness.
Ndio.
You first forgive. Ukishasameana, there is pain, there is grief, there's sadness, unaona?
Mhm. Mhm.
You leave that all, because hata kama kuna kitendo yoyote imefanyika kwa maisha yako mbaya aje, Samira, you will not heal if you don't let go, because unajua kwa nini watu wengi they don't heal?
Mhm.
Because your corrupt scenario in your head that you won't let go. Why don't you let go? Because let go, because your past has already let go of you, unaona? Alafu mtu yoyote yule ameumia, hata nikikuumiza kiasi gani, Samira, after 7 years After 7 years hiyo uchungu itaisha, ama you'll forget the person.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili yako, the whole body cells zina develop, you develop a new cells, new cells, zile huwa inaenda, zile old cells huwa zinakufa na zile all the pain and all those memories, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
So hata kama ni uchungu gani, hata kama ni uchungu gani, after 7 years huwa ile uchungu inaisha, you forget the person. So but that can't happen hivyo, lazima ukuwe umeforgive kila mtu aendelee na maisha. There's so many good girls huku, there's so many good girls huku nje.
Mhm.
Ile kitu ilikuwa complicated hivyo kwa sababu that lady was not meant for her, for him, unaona?
Okay. Mhm. Okay. Okay.
So you don't regret.
Mhm.
That is not even 1 million, ni kidogo sana. If you can work for 1 million na uipate, then I'm very sure you can work for 1 billion na uipate tena hiyo bilioni. So hiyo milioni to me is pesa kidogo sana kulingana na bidii ile nilikuwa nayo.
Mhm.
Hiyo milioni 1 ni senti kidogo sana.
Mhm.
So afanye bidii, asubiri, atapata mke ule atakuwa mama ya watoto wangu, mama wa kunichungia boma, mama ya kuniwekea pesa zangu.
All right. Mhm.
Hata nikisema nimesahau na hizi 40,000 hapa, mke hatashika kwa sababu anaheshimu hizo senti.
Mhm.
Shukran.
Alright, asante sana dada yetu Nasra, shukrani sana kwa maoni yako. Mwingine unaniambia nirudie swali lakini wakati hauniruhusu. Nimetoa kisa hapa, kisa cha kusikitisha. Na nilikuwa tu nataka kusikia maoni yako msikilizaji kuhusiana na hatua ambayo huyu mwanamume anafaa achukue. 0727444454, 0738648881. Ukipenda nitumie ujumbe wako kupitia 0738648881. Haya, huyu anasema asalamu alaikum dada Samira, alichofanya huyo binti na wazazi wake ni vibaya sana, na Allah atamjalia mke mwema insha Allah. Kama mimi niliposwa na kijana ambaye alisafiri na nilimsubiri for 3 years na alhamdulillah tulifunga nikaa. Ninamsihi ndugu yangu amwachie Allah, atawahukumu insha Allah, na aendelee na maisha. Shukran sana, asante sana kwa ujumbe wako, hujanieleza jina lako. Shukran sana kwa maoni yako. IQRA FM, hello. Karibu sana Abu Huraira Githua kutoka Kiambu.
Sana Voice of Iqra.
Naam, naam.
Kwanza nasema dua yako amini
Shukran.
iliyotangulia naye kwa kipindi, na namshukuru sana sultani wetu Abu Muhammad na Bin Juma kwa kurudi hewani tena. Nilikuwa na misi sana kusikia sauti yake.
Naam.
Sasa mimi naomba huyu kijana aende atembelee mama ya huyu msichana, ampelekee zawadi kidogo, akimuuliza ahadi yetu nunioe msichana wako bado ingali ama bado iko namna gani, asijifanye kama anajua. Ndio mama yake akimfungulia kifua yake, ndio sasa naye aweze kuchukua hatua, hata kama kabla hajarudi Saudia, aoe mwingine na awasamee, na huyu msichana ajue kile unafanyia wengine na wewe ni hivyo hivyo utafanyiwa, kwa vile watazaa na pengine hata ndugu zako watafanyiwa hivyo hivyo, na amsamehe vile Bin Juma amesema. Manake hiyo ni kitendo baya sana, na asirudie kuenda Saudi Arabia kama hajawahi, angeoa kabla hajaenda. Salamu alaikum, na uwe na siku njema Voice of Iqra.
Shukran sana Abu Huraira Githua kutoka Kiambu.
Naam, wajua wakati wa kuoa ama kutoa posa, wanaume wengi huwa na njia zao tofauti. Kuna wengine wanatafuta pesa kwanza kwa sababu hawana kitu, maanake wanaona wakimchukua binti ya watu wamweke kwa nyumba, binti atateseka, hakuna kitu cha kukula, hakuna chochote. Anaamua kwanza, wacha nitafute kazi kisha nifanye nini, nioe. Sasa huyu kitu ambacho alifanya huyu kijana ni kwanza alimfikiria huyu binti, akatafuta kazi, kazi ikapatikana Saudia, lakini walikuwa wamefanya mpango yote, walikuwa wamekaa chini baina ya wazazi wakaelewana, ndipo akasafiri kwenda kukaa huko miaka miwili, akarejea akapata mambo ndivyo sivyo, msikilizaji. Hapa kitu ambacho tunajifunza msikilizaji, na katika kila kipindi lazima kuna kitu ambacho tunajifunza. Licha ya wewe kutoa maoni yako, kuna kitu ambacho tunafaa kujifunza. Hapa kuna uaminifu na kuna subra. Uaminifu umekosekana kwa upande wa binti pamoja na wazazi wake. Maanake binti hawezi kuolewa kabla wazazi hawajaruhusu, sio? Lazima binti aolewe kama wazazi wameridhia na wamefanya kila kitu. Pili, hapa tunaangalia subra ya huyu mwanamume ambaye pia tunamuona alikuwa na upendo wa ukweli. Maanake alimfikiria huyu binti sana. Alifikiria huyu nikimuoa kabla sina kazi atateseka, wacha nitafute kazi kisha nitamuoa. Na alipoenda Saudia pia alikuwa anamtumia shilingi 50,000. Shilingi 50,000 zimekwenda hivyo. Shilingi 50,000 huyu mwanamume alikuwa anatuma, zimeenda hivyo, lakini yote tisa kumi, msikilizaji, ni kuwa Waislamu hatutakiwi kuwa na tabia kama hizi. Tumuogope Mwenyezi Mungu, mabinti wamuogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu amekuahidi, umeona upendo wake ni wa ukweli, na wanaume wazuri kama hawa hawapatikani haraka, hawapatikani rahisi. Ikiwa mtu mumeelewana na akasafiri, unajua kuwa siku moja atakuja kukuoa, basi unachotakiwa kufanya ni wewe kusubiri, kuwa na tabia zako njema mpaka ile siku huyu mwanamume atakaporudi na kukuoa. Lakini umeamua tu pesa zake umezichukua, umemaliza pesa zake, hatujui kama pia zile pesa zilitumika kufanya ile harusi ambayo umefanya. Ukaamua kuchukua pesa ya huyu mwanamume kumdhulumu. Na tunajua kuwa zile kazi za kule nje mara nyingi huwa ni kazi ambazo si rahisi kufanya. Hujui mwanamume wa watu amepitia shida gani kule nje mpaka akakutafutia zile pesa, kila mwezi anakutumia shilingi 50,000, kisha unakuja kumtenda kwa namna kama hii. Tumuogope Mwenyezi Mungu na tunamwombea ndugu yetu, insha Allah atakuja kupata mke mwema hata bora zaidi kuliko huyu. Afanye subra na Mwenyezi Mungu atamjalia mke mwema. Na pole sana kwa mtihani ambao umempata. Shukran sana msikilizaji pia na wewe kwa kuwa umechangia kipindi. Asante sana wale wote ambao wameweza kupiga simu na wale ambao pia wameweza kutuma ujumbe. Bila shaka umefanikisha kipindi cha Women's Corner asubuhi ya leo. Nafahamika kama Samira Galoro. Baada ya mdoso mrefu utakuwa unapokea muhtasari wa habari. Usiende mbali.
Mwanamke wa peponi, mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayoambia. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia. Dada zangu pulikeni haya ninayoambia. Hadithi yake amini sahihi naipitia, Isome kwa maani ipate kuwaelea. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dini yaloiridhia ya Mola wake karima. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, dada zangu pulikeni haya ninayowaambia. Idha salati khamusa asiwate.
IQRAFM 95.0 FM, the station with a difference, brings you briefs.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's 2 minutes past 11. Welcome to our news brief. I'm Samira Geloro. The Kenya National Examinations Council KNEC will include details of individual candidates in this year's Kenya Certificate of Secondary Education KCSE papers as part of enhanced measures to curb cheating. Each paper will feature the name, index number, and school with respect to the candidate it is intended for. KNEC CEO David Njengere said personalization will cure impersonation and examination malpractice whose prevalence remains a concern. Njengere added that the personalization will help track the individuals involved in cheating rather than penalizing entire schools or examination centers. The Independent Policing Oversight Authority IPOA CEO Elema Halake now says that they have started dispatching files probing police conduct during Gen Z demonstration to the Director of Public Prosecutions DPP. According to Halake, the authority recorded at least 56 deaths from the protest that lasted almost 3 months. He affirmed IPOA's commitment to expedite the investigation. The IPOA chief executive also cited lack of cooperation from witnesses as another big challenge they face in probing these cases. Ugandan athlete Rebecca Cheptegei has passed on at the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, where she was admitted to the ICU. MTRH Acting Director Dr. Owen Minak confirmed she died last night after all her organs failed. Cheptegei sustained 80% burn injuries after her alleged boyfriend dosed her body with petrol and set her on fire. They said boyfriend Dickson Ndiema also sustained burn injuries during the attack. Internationally, Israel forces shot and killed 16-year-old Palestinian boy in Fars refugee camp. Wafa News Agency reported that soldiers fired several bullets at the child, abused him, and prevented ambulance crews from reaching him. Hamas says Netanyahu is thwarting a ceasefire deal by refusing to withdraw forces from Gaza's Philadelphi corridor. Israel's continued bombardment of Gaza kills at least 18 Palestinians in the latest attacks on Wednesday. Palestinian officials say 4,000 residents have been forced to leave their homes at gunpoint in East Jenin, as the UN says Israel forces are using warlike tactics against civilians in the occupied West Bank. More news in an hour. It's 5 minutes past 11. I'm Samira Geloro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.